Leo ninayo furaha kubwa katika hafla hii ambayo tunaenda kushuhudia matukio mawili makubwa katika maendeleo ya sekta yetu ndogo ya mafuta na gesi nchini. Kwanza tutakuwa na kusaini kwenye mkataba wa mauziano ya gesi asilia itakayozalishwa katika eneo la Ntorya, Kitalu cha Ruvuma, ambapo shirika letu la mafuta na gesi nchini pamoja na kampuni ya ARA Petroleum Limited na Ndovu Resources wataweka saini ya mkataba wa kuhusika. Lakini tukio la pili ni kuweka saini katika hati ya makubaliano ya MOU kati ya TPDC na KS Energy kwa ajili ya kuanzisha mahusiano ya kujenga miundombinu ya kusambaza gesi asilia hususan miradi midogo ya gesi ya kimiminika, yani Mini-LNG. Mkakati wa wizara yetu ya nishati ni kuhakikisha kuwa inasimamia sera na upatikanaji wa nishati safi ambayo itafikia wateja mbalimbali kwa urahisi na kwa bei nafuu. Na nadhani ni muhimu sana sisi kama taifa tukajaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo tukivifanya vitawaondoa watu kwenye umaskini kwa haraka zaidi. Miundombinu ya barabara, reli, miundombinu ya anga, mfano usafirishaji, kuwa na bandari ambayo ni efficient, lakini vile vile kuwa na nishati ambayo ni ya uhakika. Wizara ya Nishati inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa nishati unakuwa wa uhakika. Hii gesi yote mnayoiona tunazalisha, karibu 80% yote inatumika kwa chanzo kimoja cha kuzalisha umeme. Mkakati wetu, hiyo narrative lazima ibadilike. Kuwe na energy mix nyingi ili gesi itumike kwenye viwanda na majumbani. Tupunguze utegemezi wa mafuta. Inakisiwa kwamba itakapofika mwaka 2050 uagizaji wa mafuta utashuka angalau kwa 28%. Na kama mnavyoweza kuona leo, matumizi ya viwandani pamoja na majumbani ni 28%. Kwa hiyo sehemu kubwa ni kwa ajili ya kuzalisha nishati ya umeme. Sasa TPDC wana mkakati ambao unataka kubadilisha hiyo narrative na kuifanya sasa, baada ya muda gesi nyingi ndiyo itabaki kwenye umeme kama 38%, lakini 32 iende sasa kwenye matumizi ya viwandani na 10% iende kwenye matumizi ya majumbani. Kwa kweli kama kuna mahali ambako Watanzania tunatakiwa kutoa support yetu kubwa ni kuwapatia wananchi nishati ya uhakika kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Tuache kuzungumza tu gesi peke yake, tuzungumze maji peke yake, acha tuzungumze na vyanzo vingine, renewables, nishati jadidifu. Na ndio maana tumeamua kwa makusudi kule Kishapu tuanze kujenga mradi wa sola sasa hivi. Tutaanza na megawatts 50, baadaye tutakuwa tunaendelea. Naomba niwaleteni salamu nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawatakieni kila la heri kwenye shughuli hii ya leo, na ameniambia niwaambieni serikali yake itaendelea kutoa msukumo mkubwa wa kuondoa urasimu kwa wawekezaji na kufanya kazi zetu ziwe rahisi zaidi.